Na mtazamaji popote ulipo, hujambo siku hii ya Jumatano ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Mei 2012. Karibu kwenye taarifa kamili basi za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu.
Naam, nami nafahamika kama Lulu Hassan. Karibu vile vile kwenye taarifa za KTN Leo, lakini kama ilivyo ada tuweze kupata vidokezo.
Mr. Taylor, for the foregoing reasons, the trial chamber unanimously sentences you to a single term of imprisonment of 50 years.
Charles Taylor apokea miaka 50 gerezani kutoka kwa mahakama ya Umoja wa Mataifa.
Nabadilisha nguo, alafu narudi nakuwa laini ya kijana.
Wanasiasa wanaovyama vyama vya kisiasa watajwa kama watu wasiokuwa na misimamo. Na kwenye makala maalum tunaangazia matumaini ya wanaharakati wa ukombozi wa Kenya. Na michezoni, wachezaji wote wanaosakata soka na ligi za bara Europa waingia kambini. Naam, marhaba. Rais wa zamani wa kwanza kuhukumiwa kwa makosa ya vita na mahakama ya kimataifa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia amepewa adhabu ya miaka 50 gerezani. Charles Taylor, rais wa zamani wa Liberia aliye na umri wa miaka 64, alipatikana na makosa 11 dhidi ya kiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo ubakaji pamoja na kuwapa silaha waasi nchini Sierra Leone katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1991 na 2002. Mahakama hiyo maalum ya kimataifa ya Sierra Leone ilisema kwamba hukumu hiyo inamfaa Taylor kwa sababu alikuwa ni rais na kwamba alisaliti imani ya raia wa taifa lisilo lake. Mwanahabari Munira Muhammad anayo taarifa kamili.
Mr. Taylor, would you please rise for the sentence of the court?
Mahakama hiyo maalum ya kimataifa iliyochunguza dhulma za kivita Sierra Leone ilimpata Taylor na hatia ya makosa 11 dhidi ya binadamu, ikiwemo pia ubakaji.
Mr. Taylor, for the foregoing reasons, the trial chamber unanimously sentences you to a single term of imprisonment of 50 years for all of the counts on which you've been found guilty.
Hukumu hii dhidi ya Charles Taylor imetuma ujumbe kwa viongozi wa Afrika walio mamlakani kwamba mkono wa sheria haumsazi yeyote. Ndio mfano uliotumiwa na mahakama ya ICC pale ilipotoa waranti wa kumkamata rais wa Sudan Omar el-Bashir na Laurent Gbagbo wa Ivory Coast ambaye alikuwa jirani ya Taylor kizuizini huko The Hague. Na usisahau Jean-Pierre Bemba, makamu wa rais wa zamani wa DRC. Upande wa mashtaka awali ulikuwa umeiomba mahakama hiyo kumpa Taylor hukumu ya miaka 80 kwa kuwa mahakama ya kimataifa hazitoi hukumu ya kifo. Lakini Jaji Richard Lussick hakukubaliana na ombi hilo, ingawa alishikilia kuwa dhulma zilizotekelezwa Sierra Leone zilikuwa za kinyama zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya binadamu, huku Taylor akisaka almasi.
As President and as Commander-in-Chief of the Armed Forces of Liberia, Mr. Taylor used his unique position, including his access to state machinery and public resources, to aid and abet the commission of crimes in Sierra Leone, rather than using his power to promote peace and stability in the sub-region.
Taylor alipatikana na makosa ya kuwafadhili na kuwapa silaha waasi wa United Revolution Front wa Sierra Leone wakati nchi hiyo ikiwa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyofanyika mwaka 1992 hadi 2002. Taylor ana haki ya kukata rufaa ambayo inasemekana huenda ikachukua miezi 6, ilhali kifungo chake atakachotumika kwa awamu moja atakihudumia nchini Uingereza na kimejumuisha miaka 5 ambaye amekuwa kizuizini.
While Mr. Taylor never set foot in Liberia, his heavy footprint is there.
Taylor amekuwa rais wa kwanza kuhukumiwa kwa makosa ya vita na mahakama ya kimataifa tangu kesi za Nuremberg dhidi ya watawala wa Kinazi baada ya vita vikuu vya pili vya dunia. Kesi hiyo ilihamishiwa kutoka Afrika Magharibi na kufanyika nchini Uholanzi kwa sababu za kiusalama.
Charles Taylor alikuwa na ushawishi mkuu katika siasa za Liberia. Alijiuzulu mwaka 2003 baada ya shinikizo kutoka mataifa ya Magharibi. Akatorokea nchini Nigeria, lakini bahati yake ikamuishia miaka 3 baadaye alipokamatwa akijaribu kukimbilia nchini Chad. Munira Muhammad, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo ambayo ndio hukumu iliyotangazwa mapema mchana wa leo kwa rais wa zamani Charles Taylor inafikisha kwenye swali la kauli yako, ambapo jioni ya leo tunakuuliza.
Na mtazamaji, tunakuuliza, je, hukumu iliyotolewa kwa Charles Taylor itakuwa funzo kwa marais wanaoendesha mataifa yao kwa njia ya dhulma? Je, unadhani kwamba hukumu iliyotolewa kwa Charles Taylor itakuwa funzo kwa marais wanaoendesha mataifa yao kwa njia ya dhulma?
Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Mtazamaji, nambari ni 8040. Tutakupa matokeo kamili bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo.
Na mbali na hayo ni kwamba vyama vya walimu nchini vya KNUT na KUPPET vimetishia kuitisha mgomo wa walimu au kufungwa kwa shule za umma kufuatia hali ya sintofahamu inayokumba sekta ya elimu baada ya Wizara ya Fedha kushindwa kutoa fedha zinazofadhili elimu ya bure katika shule za msingi na shule za upili.
Ukosefu wa fedha hizo zinazokisiwa kufikia takriban shilingi bilioni 9 za Kenya imepelekea kuzorota kwa masomo katika shule hizo.
Hali ya masomo sasa inaelekea kukatizwa kote nchini baada ya serikali kushindwa kutoa fedha za kufadhili elimu ya bure katika shule za msingi na zile za kutwa za upili. Fedha hizo ni shilingi bilioni 1.9 za shule za msingi na shilingi bilioni 9.5, asilimia 51, kando na kiwango cha fedha kilichokosa kulipwa muhula uliopita, asilimia 21. Kwa shule za msingi na za upili hadi sasa shughuli za shule zimeendeshwa na madeni.
The suppliers are threatening to take their teachers to court, and it has also come to our notice that some of our principals have resorted to going to banks to get loans to fund learning in their institutions.
Kwa jumla serikali yafaa kutoa shilingi bilioni 16 na sasa muungano mkuu wa walimu KNUT umeipa serikali makataa siku 7 tu kutoa fedha hizo au shughuli za masomo zikatizwe.
Wakichelewa mpaka tarehe 8 mwezi wa Juni, hatutakuwa na budi ila kusinikisha walimu watupilie mbali kazi yao.
Japo hawakutaja waziwazi mgomo huo, ni onyo ambalo pia limetolewa na KUPPET, chama cha walimu wa shule za upili ambacho vilevile kimeghadhabishwa na hatua ya serikali, na wametoa makataa hayo wakiwataka walimu wagome.
I think it is only prudent to ask the teachers in public schools, especially in secondary schools, to walk home on Monday, because we cannot see how our schools are going to run without facilitation.
Siku mbili zilizopita, waziri wa elimu Mutula Kilonzo akizungumzia suala hili aliahidi kuwa wamo mbioni kuhakikisha fedha hizo zimetolewa. Kwa sasa shule zinazotegemea ufadhili wa elimu ya bure ziko katika hali mbaya, ikiwemo ukosefu wa vitabu kwa wanafunzi. Agnes Penda, KTN Leo.
Katika masuala ya siasa, Waziri Mkuu Raila Odinga amesema kwamba chama cha ODM ndicho chama chenye sera za kujali maslahi ya wananchi wote, huku akivitaja vyama vingine kama visivyokuwa na msimamo thabiti katika sera zake. Raila aliyasema hayo alipofungua ofisi ya ODM kaunti ya Nairobi. Mwanahabari Franco Otieno na taarifa hiyo.
Ni katika ufunguzi wa ofisi mpya ya kaunti ya Nairobi ya chama cha ODM katika barabara ya Amboseli hapa Lavington, ambapo Waziri Mkuu Raila Odinga aliandamana na viongozi na wafuasi wa chama hicho, na kama kawaida siasa hazikuepukwa.
Utasikia wengine wana kila siku wanapiga ODM, wanarusha matope hapa na pale, lakini mjue ya kwamba ni mti yenye matunda ndio upigwa na mawe.
Raila aliwakashifu viongozi wa kisiasa ambao aliwataja kuwa ni wale wale licha ya kubadilisha vyama vya kisiasa.
Na mtoto ya nyoka ni nini? Juzi simuliona kama nyoka anabadilisha nguo hapa? Simuliona? Simuliona juzi nyoka akibadilisha nguo? Lakini imebadilika. Imebadilika. Eh?
Bado ni nyoka, lakini nataka kuambia nyinyi, hii michuano ambayo inakuja itakuwa baina ya farasi ngapi?
Sisi watu wa Kajiado County, sisi ni watu wa ODM.
Wanjiru tayari ametambua leadership ya Aladwa, na hata kama hajafika, sisi ni kitu kimoja.
Kwenye mkutano huo, kukurukakra ilitokea pale kijana mmoja alipotaka kumfikia waziri mkuu kwa mazungumzo ya faragha, lakini juhudi zake zikaambulia patupu alipozolewa mzega mzega. Frank Otieno, KTN Leo.
Na mbali na hayo ni kwamba mwezi mmoja tangu kufutiliwa mbali kwa mkutano wao wa kwanza uliotarajiwa kufanyika huko Limuru kwa misingi ya ukosefu wa usalama, hatimaye mkutano huo ulifanyika huku ulinzi mkali ukiimarishwa. Viongozi kadhaa waliohutubu kwenye hafla hiyo walipuuzilia mbali miungano ya kikabila kama vile Kamatusa na Gema, kigezo kikiwa kwamba miungano hiyo inaleta uhasama baina ya jamii.
Condemn with no uncertain terms our fellow citizens who want to use their tribes or regions to support their political ambitions.
Ule mkutano tulifukuzwa, wakasema ati ilikuwa ya kulaunch Mungiki. Kwanza mimi sijakutana na kijana yoyote ambaye ameandikwa hapa kwa uso au anabeba bao ati mimi ni Mungiki.
Hoja kutengeneza vijana si kumaliza, ni kuwapa mashauri mazuri, kuwapa mwongozo vizuri, kuwapa kazi. Kama nyinyi mnafaa kuwa katika kikosi cha polisi, wengine hapa, wengine wawe jeshi, wengine wawe CID. Si ni kweli? Kwani nafasi mtapata lini? Hawa watu wakiritaya, mimi nawahakikishia mtakuwa huko ndani.
Ni haki yako kijana kwenda kwa chama kile unachokitaka, kupigia kura kiongozi unayemtaka, bora asikunyanyase vile tumekuwa tukinyanyaswa kama vijana. Mimi sitawadanganya, mimi ni mwaminifu kwenu na kwa viongozi wengine wote wa upinzani. Kwa sasa mimi niko na Mheshimiwa Uhuru. Sawa, hiyo tumeelewana. Sawa, hiyo tumeelewana, turegelee.
Mtazamaji, siku chache baada ya runinga ya KTN kupeperusha makala maalum ya Jicho Pevu ya Paruanja la Mihadarati na yale kwa lugha ya Kiingereza The Inside Story yanayohusu ndugu wawili wa Kiarmenia Artur Margaryan na Artur Sargsyan. Mmoja wa mashahidi ambaye alikuwa dereva wa mfanyi biashara Raju Sangani amesema kuwa anahofia maisha yake yamo hatarini kutokana na simu ambazo amekuwa akizipokea akitakiwa afike katika makao makuu ya upelelezi ili kuandikisha taarifa kuhusiana na yale ambayo aliweza kuelezea kwenye makala hayo.
Tangu makala ya Jicho Pevu almaarufu Paruanja la Mihadarati kuonyeshwa kwenye runinga ya KTN, mmoja wa mashuhuda Richard Nerima anadai kuwa amekuwa na wakati mgumu akiwa na wasiwasi kuhusu hatima yake. Nerima ambaye alikuwa dereva wa mfanyabiashara Raju Sangani aliyeshirikiana kwa karibu sana na ndugu hawa wa Kiarmenia ana hofu.
Tunakutaka hapa CID headquarters. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia tunataka kukuuliza mambo kuhusu Jicho Pevu na uchunguzi wetu hatujaanza sasa, tulikuwa tumeanza, lakini sasa tunataka utuambie zaidi hapo.
Kutokana na hofu alionayo, Nerima aliamua afike katika tume inayopigania haki za kibinadamu jijini Nairobi ili aweze kuandikisha taarifa kuhusu yaliyomfikia.
Nimeona ni vizuri nikuje ni report hapa kwa Human Rights because I fear maisha yangu labda inaweza kuwa hatarini and this is the beginning ya shida.
Kwa sasa kesi hiyo imewasilishwa mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ambaye anatarajiwa kutoa mwelekeo wa kesi hiyo. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Leo kwenye swali la kauli yako tumekuuliza, je, hukumu iliyotolewa kwa Charles Taylor itakuwa funzo kwa marais ambao wanaoendesha mataifa yao kwa njia za dhulma? Je, hukumu iliyotolewa kwa aliyekuwa Rais Charles Taylor itakuwa ni funzo kwa wale marais wengine wanaoendesha mataifa yao kwa njia za dhulma?
Naam, ili kuzungumza nasi nambari ya kuwasiliana nasi ni 8040 ukianza na neno la au ndio, halafu ambatanisha na ujumbe mfupi. Mwishoni mwa taarifa hizi basi tutaweza kusoma ujumbe wako.
Naam, tupumue kidogo, taarifa za biashara zitakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, kwa hiyo usiende mbali. Naam, karibu tena. Katika taarifa nyingine ni kwamba shambulizi lililofanywa dhidi ya maafisa wa polisi huko Liboi limedaiwa kutekelezwa na wanachama wa Al-Shabaab.
Naam, huku kamati maalum iliyobuniwa kuchunguza nyufa za ardhini huko Mai Mahiu ikisema kwamba nyufa hizo zimesababishwa na mvua wala si athari zinazosababishwa na volkano.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti amesema kwamba uvamizi wa Liboi dhidi ya maafisa wa polisi ni kazi ya kundi la Al-Shabaab. Aidha, Waziri Saitoti amethibitisha kuwa mlipuko wa siku ya Jumatatu mchana hapa jijini Nairobi pia ulikuwa kazi ya wafuasi wa kundi hilo la Al-Shabaab. Vile vile amedokeza kwamba licha ya mashambulizi hayo, serikali imeimarisha usalama huku uchunguzi wa kuwapata wahusika wakuu ukiendelea, ingawa hakuna yeyote aliyetiwa mbaroni.
We are not going to succumb to criminals who want to destroy this country. Those who are intent of killing people, naming people, destroying the economy of this country. That I want to assure Kenyans that the government will do everything possible to actually undermine the Al-Shabaab.
Maafisa wanne walioshambuliwa huko Liboi wamesafirishwa kwa matibabu zaidi hapa jijini Nairobi. Maafisa hao walivamiwa katika eneo la mpaka wa Kenya na Somalia la Liboi na sasa wanapata matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Inasemekana maafisa hao walikuwa kwenye kundi la maafisa 13 waliokuwa wakishika doria mpakani katika barabara kutoka Kulan kuelekea Liboi, ambapo walipatana na wanamgambo wa Al-Shabaab na ufyatulianaji risasi ukaanza. Baadaye inakisiwa kundi hilo lilirejea nchini Somalia, ingawa mkuu wa polisi kaskazini mashariki Leo Nyongesa amethibitisha kupatikana kwa miili miwili ya washukiwa hao wa Al-Shabaab. Maafisa waliopata majeraha mabaya walipelekwa katika hospitali ya Dadaab. Serikali imedokeza kuwa nyufa zilizochipuka ardhini katika eneo la Mai Mahiu huko Naivasha hazina uhusiano wowote na mlipuko wa volkano. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya kamati maalum iliyoundwa kuchunguza nyufa hizo na kudokeza kuwa nyufa hizo zimesababishwa na mvua inaendelea kunyesha katika eneo hilo. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.
Na mtazamaji, huku tukielekea kusherekea sikukuu ya Madaraka Day ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6, KTN imejifunga kibwebwe kuhakikisha kwamba inakuletea makala kuanzia leo hadi hapo kesho kuhusiana na sikukuu hiyo, na inaelekea miaka 49 tangu Kenya ijitawale, jambo ambalo kwa mtazamo wengi ni hali iliyoleta manufaa kwa taifa zima. Lakini huku tukimulika manufaa hayo, je, juhudi za ukombozi wa taifa la Kenya zilidhamiria mabadiliko gani halisi ambayo Kenya na Wakenya kwa jumla wanajivunia?
Kwa mengi zaidi, mwanahabari mwenzangu hapa Ali Manzu alizuru maeneo mbalimbali nchini kuzungumza na wanaharakati hao katika kubaini umuhimu wa jitihada zao na iwapo wanafaidika kivipi kwa sasa.
Kenya ni taifa ambalo linatambulika ulimwenguni kote kutokana na juhudi za ukombozi wa uhuru wake, jitihada zilizoendeshwa kwa njia mbalimbali na kuwahusisha wanaharakati wa kisiasa na hata wa kijamii. Ni harakati ambazo zilipelekea watu binafsi kando na makundi kujiingiza, alimradi Kenya inajitegemea na matunda yake kukifaidi kizazi cha sasa. Kwenye harakati hizo wengi waliteswa, kuhamishwa mbali na kuuawa, jambo lililowaletea machungu familia kupitia utawala wa wakoloni. Mzee wa Mbugu Nyingi ni miongoni mwa kielelezo tosha kilicho mfano katika karne ya leo.
Kama mimi nilishikwa 1952 mwezi ya December 24, nikapelekwa kambi moja naitwa Kiarioa. Mtu nyeusi alikuwa anapiga mimi na yeye hapana piga leo, na yeye iko sasa, sisi tuko naye, si ule askari ya bebero. Hawa wakoloni makaua watu 16 kwa hiyo kambi.
Ni mateso ambayo baadhi ya wanaharakati waliopitia walikuwa na imani ya kuikomboa Kenya kutoka kwa minyororo ya wakoloni miaka ya 50. Kuzuiwa katika kambi huku wakihamishwa sehemu mbalimbali ya kambi hizo nchini kulipelekea familia za baadhi ya wanaharakati wa uhuru wa Kenya kutaabika. John Wambugu anasema kama si wazazi wao kuzuiwa, wangekuwa wamepiga hatua kubwa maishani.
Na alichelewa haga kuwa anapata mali, pokuwa anafanya hapa na pale kujifinyilia. Sasa tunatoka ndio naona tunakula tabu tu ya kujifinyilia, ile kosi unaweza pata mjengo huyu hivi.
Mzee Wambugu mwenye umri wa miaka 85, licha ya kujigamba kuwa miongoni mwa watetezi wa Kenya huru, alinishangaza aliponiarifu kuwa Kenya bado haipo huru.
Hakuna uhuru bado. Sasa uhuru itaingia kama mwaka hii nyinyi nachaguana. Siku hiyo ingine hapana iko uhuru. Kwa maana hipo ndio kulikuwa kunafanyika hipo. Mimi naambia wewe naipa. Wewe naipa. Sikweli hakuna watu manaambia hipi. Ati fulani aliipa pesa fulani na ile manapicha ni ngapi?
Kenya mpaka dakika hii mi naweza kusema kama Stambuli Abdullahi Nasir kuwa haijakuwa huru. Kenya ilichukuliwa, wale wazungu walipoondoka walituwekea watu ambao watalinda maslahi yao, lakini si yetu sisi.
Kumbukumbu zangu zimenifikisha katika mapango haya uyaonayo hapa nyuma yangu, ambayo yalikuwa yakitumiwa katika enzi hizo na baadhi ya wanaharakati, kwa mfano Mau Mau wanapokuja kujificha. Yote haya katika vile vita vya ukombozi wa taifa la Kenya. Lakini je, kuna faida yoyote ambayo wamepata baada ya hapo?
Tulikuwa tunapigania hiyo, tuko uhuru sisi yote. Kenya huru yote kutoka huko Kisumu mpaka huko Mombasa, huko baada ya Karbatura, kila bahari mmoja sisi tunataka.
Lakini hali ni tofauti kwa baadhi ya wanaharakati, hasa wale walioshiriki kisiasa kupitia mikutano ya maamuzi ya mwisho ya ukombozi wa Kenya, hapa ikiwa ni mkutano wa Lancaster kati ya mwaka 1960 na 63. Dhana za kuendeana kinyume hapa zilijitokeza.
Badala yake pengine mzee wangu imemuumiza zaidi, kwa sababu alikuwa ni mtu ana msimamo na alitaka sehemu hii ijitenge. Ndiko ilikuanzia mambo ya mwambao wa pwani kujitenga mwaka 60 mpaka 63 hapo, na lakini hayakuwa hivyo, na alipokataa kutia sahihi mkataba ambao sasa wazungumziwa, akageuziwa lugha ya Kiswahili, akaambiwa yeye ndio aliyeuza.
Yote 9, 10. Je, wanaharakati wa ukombozi na watoto wao nchini Kenya wana kila sababu ya kujivunia utawala uliopatikana? Ujio wa katiba mpya ambayo utekelezaji wake utashika kasi mwakani, je, una matumaini yoyote kwao? Haya ni katika sehemu ya pili hapo kesho ya makala haya. Nite Ali Manzu, KTN Leo.
At last, an investment group account for people with big ideas. For investment groups with big ideas, now there is the Fusion Group account from Consolidated Bank. Open your account today and enjoy no monthly charges, attractive interest rates and savings, loans up to 3 times the group savings at attractive interest rates, free internet banking, and membership to the bank's business club. Terms and conditions apply.
Consolidated Bank, growing with you.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Naam, karibu kwenye taarifa za michezo. Hatimaye kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars kimekamilika baada ya kuingia katika kambi kwa nahodha Dennis Oliech ambaye alipelekea idadi ya wachezaji walioalikwa kutoka mataifa ya nje ambao wanachezea Kenya kufikia 7. Mkufunzi Francis Kimanzi alikuwa kimya ji kuhusiana na matayarisho ya timu hii huku akipima uzito wa maneno yake, pengine akihofia kwamba huenda yakamtia kitanzi baadaye. Hata hivyo, anakariri kwamba Malawi Flames watakuwa wapinzani wagumu kwenye mechi yao.
Kwa muda wa majuma matatu hivi imekuwa nadra sana kuona tabasamu na meno ya kocha Francis Kimanzi, huku kitendawili cha iwapo nahodha wake Dennis Oliech atacheza kikisalia hivyo kitendawili. Hata hivyo, hii leo alionekana wingi wa tabasamu japo alipopata wasaa wa kufungua roho, mengi aliyabana sana kuhusiana na matayarisho ya timu hii ya taifa.
Ukalaumu maandalizi yetu na siwezi nikasifu maandalizi yao. Kila timu na mpangilio yao.
Kimanzi anakiri kwamba Oliech yuko tayari kuzika jinamizi la kutumiwa kwa picha yake na wenzake na kampuni ya EABL.
It's a different game when we cross the white line, and it is also a different mentality and thinking when you're off the pitch.
Na japo Harambee Stars haijapata mchuano wote wa kirafiki, Malawi wanawasili huku wakiwa na mchuano wa kirafiki dhidi ya Tanzania kibindoni, jambo lisilomwasi usingizi Kimanzi.
Tutaona Jumamosi nani amejiandaa zaidi, hiyo ndio muhimu kwangu.
Harambee Stars ina ratiba nzito Juni, kwani wiki moja baadaye watachuana na Namibia kabla ya kuelekea Lome kuchuana na Togo. Hata hivyo, kambi hii inaonekana na wingi wa bashasha licha ya changamoto za awali. Imekuwa nadra sana kufuata matayarisho yao dhidi ya Malawi. Na hii leo bila shaka tuliposikia kwamba Dennis Oliech na wenzake ambao wanasakata soka na ligi ya Europa wako kambini, tulijimoya mwaya. Walakini tuondoka katika uga huu pasi na kupata majibu kamili. Hassan Juma, KTN katika Kenya School of Monetary Studies hapa jijini Nairobi.
Jumamosi hii mtazamaji, uwanja wa michezo wa Moi Sports Center Kasarani unatarajiwa kufurika na mashabiki wakati ambapo Kenya itakuwa wanacheza na timu ya taifa ya Malawi Flames kwenye mechi ya kufuzu kwa dimba la dunia mwaka 2014. Lakini kinyume na hapo awali, raundi hii mashabiki watakumbana na masharti mapya uwanjani humo. Mwanahabari Victor Ogale anatujuza zaidi kuhusu uwanja huo mpya wa Kasarani.
Hapo awali hii ndio imekuwa taswira katika uwanja wa michezo wa Kasarani, lakini raundi hii kutokana na mabadiliko, lango hili la nambari 19.